Yo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tuko tunacheka kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. E bana, Watanzania inabidi ifike wakati sasa tuanze kujivunia wasanii wetu ambao wamekuwa wakituwakilisha kabisa nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa mfano Diamond amefanya sana harakati nyingi kubwa za kuwakilisha nchi, lakini wabongo kama wabongo tumekuwa tukimkatisha tamaa, lakini kwa hili Diamond kweli ni baba lao. Kwa hili ameweza kudhihirisha kwamba huenda Diamond kwa sasa ndo msanii wa Afrika, yani ndo msanii number one artist Afrika nzima kwa sababu ya hichi kitu ambacho amekifanya. Bana, kwa taarifa ambazo sitaki nikuchoshe sana, nataka nikupatie taarifa ambayo imetolewa na Afro Magazine. Afro Magazine ni watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na vitu vingi vya Afrika. Sasa Afro Magazine imeweza kutaja wasanii 10 ambao wametajwa sana, ambao wametazamwa sana katika mtandao wa YouTube. Tunafahamu kabisa kwamba mtandao namba 1 duniani kwa ajili ya video ni YouTube. Sasa wasanii ambao 10 wametazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka 2019, listi ndo hii hapa nakupatia, lakini naomba usikilize hii listi mpaka mwisho afu uniambie jina la Diamond Platnumz limesikika mara ngapi, ndio utakubali kwamba ni baba lao. E bana, video namba 10 ni video ya Burna Boy ambayo inafahamika kwa jina la Anybody. Hii video imetazamwa na watu milioni 16.8 katika mtandao wa YouTube na wimbo ulitoka tarehe 13 Juni mwaka 2019 na unapatikana katika album ya Burna Boy ambayo inafahamika kama Summer Wave Collection. Hiyo ni namba 10, nyimbo ya Burna Boy ambayo inafahamika kama Anybody. Nyimbo namba 9 ameingia Diamond Platnumz na nyimbo yake ambayo inafahamika kama The One ambayo imetazamwa na watu milioni 17.5 na video ilipanda katika mtandao wa YouTube Aprili 21 mwaka 2019. Video imefanywa chini ya director Kenny wa Zoom Production ambapo ilifanyika katika mikoa ya Morogoro, Bagamoyo na Tanga, sehemu ambayo inafahamika kama Magoroto. Na hiyo ndio namba 9 ni video ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama The One. Na video ambayo ni namba 8 ambayo imetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube imeshika nafasi ya 8 kwa mwaka 2019 ni video ya Wizkid ambayo inafahamika kama Joro, imetazamwa na watu milioni 18 na video ilipanda katika mtandao wa YouTube Septemba 30 mwaka 2019 na nyimbo imefanyika katika studio za RCA Records. Nyimbo ya Wizkid imeshika namba 8. Nyimbo namba 7 imeshika Kizzdaniel, nyimbo inafahamika kama Madu, imetazamwa na watu milioni 18.6 katika mtandao wa YouTube na imefanyika chini ya RCA Records. Vile vile ilipandishwa Februari 8 mwaka 2019. Video amefanya Aje Filmworks. Hiyo ni namba 7, ni nyimbo ya Daniel ambayo inafahamika kama Madu. Na nyimbo namba 6 ameshika Zlatan featuring Burna Boy, nyimbo inafahamika kama Killing Them ambayo imetazamwa na watu milioni 21.2 na video ilipanda Januari 25 mwaka 2019. Ipo kwenye album ya African Giant. Hiyo ni namba 6. Nyimbo namba 5 ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz, nyimbo inafahamika kama Tetema na imetazamwa na watu milioni 34 na video ilipanda Februari 7 mwaka 2019. Video imefanywa na Kenny chini ya Zoom Production. Video ambayo imeshika namba 4 ni Davido featuring Chris Brown, nyimbo inafahamika kama Blow My Mind. Imetazamwa na watu milioni 34.6 ambapo video ilipanda Julai 30 mwaka 2019 na video imefanywa na Edgar Estes. Nyimbo namba 3 ni nyimbo ya Rude Boy ambayo inafahamika kama Reason With Me ambayo imetazamwa na watu milioni 38.2. Ilipanda katika mtandao wa YouTube Aprili 15 mwaka 2019 na video imefanywa na Clearance. Video namba 2 ni Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, nyimbo inafahamika kama Inama. Imetazamwa na watu milioni 40.6. Ilipanda katika mtandao wa YouTube Juni 9 mwaka 2019 na video imefanywa na Kenny all the way from Zoom Production. Na video ambayo imeshika namba 1 ni Nosb featuring Diamond Platnumz, Nyimbo inafahamika kama Yope Remix na imetazamwa na watu milioni 42. Ilipanda katika mtandao wa YouTube Septemba 7 mwaka 2019 na imefanywa na Ken all the way from Zoom Production. Ebana, kama wewe ni msikilizaji mzuri utakuwa umesikia jina la Diamond Platnumz limetajwa mara ngapi na jina la Ken limetajwa mara ngapi. Ebana, kwa haraka haraka jina la Diamond limetajwa katika namba 9 ambapo ni The One, Diamond Platnumz imesikika hiyo moja. Alafu jina la Diamond Platnumz limesikika namba 5, Rayvanny featuring Diamond Platnumz kwenye Tetema. Jina la Diamond Platnumz limesikika namba 2, Diamond featuring Fally Ipupa ambayo imeshika namba 2 inafahamika kama Inama, na jina la Diamond Platnumz limesikika namba 1, Yope Remix ambayo ameshirikishwa na Innoss'B. Ebana, kwa hili Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi hatari, yani ameonekana mara 4 katika listi ya nyimbo 10, yani nyimbo 10 kati ya nyimbo 10, nyimbo 4 zinamhusu Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Na Diamond Platnumz ameweza kushukuru sana kwa watu ambao wamekuwa wakimwezesha yeye kuweza kupata viewers nyingi kwenye mtandao wa YouTube au ambao wamekuwa wakisupport mziki wake kwa ujumla. Ifahamike kabisa kwamba chati kubwa za mziki duniani ambazo zinafahamika kama Billboard wameweza kuongeza kigezo kingine cha kupanga chati zao, kwa sababu wamesema kigezo kingine cha kupanga chati za Billboard kitakuwa ni zile viewers ambazo msanii anazipata kutokea katika mtandao wa YouTube. Na Watanzania wanaweza kwenda mbali pamoja na Waafrika kwa ujumla na kusema kwamba this time around ni vizuri tunaweza tukaja kumuona msanii wetu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz katika chati kubwa duniani ambazo zinafahamika kama Billboard, kutokana na kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anapata viewers nyingi kupitia katika mtandao wa YouTube. Na ifahamike kabisa kwamba kwa sasa mtu ambaye ana subscribers wengi katika mtandao wa YouTube kwa Afrika kwa upande wa wasanii ni Diamond Platnumz, ambapo ana masubscribers milioni 2.8, kitu ambacho si cha kitoto. Ukiangalia watu ambao wanamfuata nyuma ni akina Davido ambao wana milioni 1.9, kitu ambacho si kidogo kwa msanii kutokea Tanzania, mtoto wa Tandale, kwenda kuwakilisha vizuri kabisa na anafanya vyema ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebana, kitu kingine ambacho kinatufanya sisi tuendelee kujivunia ni huyu director Ken all the way from Zoom Production. Tunafahamu kabisa kwamba Zoom Production ni kampuni ya kurekodi video ambayo iko chini ya WCB au iko chini ya Wasafi kwa ujumla, lakini director Ken katika hii list na yeye ameonekana mara nyingi kwa sababu ameonekana mara 4. Ndo amedirect ngoma ya Diamond Platnumz The One, amedirect ngoma ya Rayvanny Tetema, amedirect ngoma ya Diamond featuring Fally Ipupa, amedirect ngoma ya Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwa director Ken, na ndio maana juzi kati aliweza kubeba tuzo ya Best Director of the Year katika tuzo za MTV, kitu ambacho ni kikubwa kabisa kinakuwa kikifanya Watanzania waendelee kupambana na kuja kufikia mbali. Watanzania inabidi tuendelee kuamini kwamba kuna siku moja ambapo mziki wa Bongo Flava tutakuja kuona mbali ukipeperusha bendera ya Tanzania, na kutaka kuthibitisha hivyo, kwa sasa hivi Sound City, kituo ambacho kiko nchini Nigeria, kimeweza kutoa listi ya nomination, yani ya wasanii ambao wananominatiwa katika tuzo ambazo wamekuwa wakizitoa Sound City, ambacho ni kituo kikubwa nchini Nigeria. Sasa baada ya kutoa zile nomination, wameweza kutaja Watanzania tofauti tofauti wa kuwania zile tuzo. Ametajwa Marioo all the way from Tanzania, ametajwa Harmonize, ametajwa Diamond Platnumz na wasanii wengi tofauti tofauti kutokea Tanzania wametajwa kuwania tuzo za Sound City nchini Nigeria, kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Na wasanii wetu sasa umefika wakati wa kila mtu kumsupport msanii bila kujali timu ndio dhati. Yani kunabidi ifike wakati tuanze kuwapenda wasanii wetu wote, tuachane na timu ili tuweze kupush mziki wetu uweze kufika mbali, tuweze kuona matawi ya juu kama wa Nigeria wenzetu walivyo, kama wa South Africa ambapo wanapush mziki wao kwa pamoja, hawana timu hawana nini, lakini mambo yao yanaenda vizuri kabisa. Tumekuwa tukiona wanapeperusha bendera tofauti tofauti katika nchi za watu. Kwa hiyo ni vizuri wa Bongo tuweze kubadilika, tuweke timu pembeni, ila tufanye kitu kimoja tu, kusupport wasanii wetu kwa pamoja bila kujali timu, ili waweze kufika mbali na kuweza kurudisha ushindi nyumbani. Ikumbuke kabisa kwamba wale wataalamu au wachambuzi wa muziki wameshataja kwamba hizi timu na mabifu ambayo yanakuwa yakitengenezwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania yamekuwa yakishusha sana mziki wa Bongo Tanzania.
Yaani kwa mfano hizi bifu za vituo vya redio, kwa mfano inafahamika kabisa kwamba Clouds pamoja na Wasafi ni watu wenye bifu. Kwa hiyo ile bifu imekuwa ikishusha sana mziki wa Tanzania kutokana na kwamba mtu akishafanya interview maybe Wasafi anakuwa anaogopa kwamba kesho na kesho kutwa atakosa nafasi Clouds. Akishafanya maybe show ya Clouds ambayo ni Fiesta, anakuwa anaogopa kwamba kesho na kesho kutwa atanyimwa nafasi katika tamasha la Wasafi ambayo ni Wasafi Festival. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kikishusha mziki. Ni vizuri wabongo tuweze kubadilika na kurudi kuwasupport wasanii wetu ili mwisho wa siku tupande wote tuweze kupanda nao juu, sio wanapanda wenyewe alafu wanatuacha chini hivyo, au tunampandisha mmoja mwingine tunamshusha, kitu ambacho si kizuri. Bana, mimi najua na maoni, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.